Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Abdallah Mgemela. Mimi ni mtaaluma hapa Arafa Islamic Seminary. Kwa kweli programu ya leo ni jambo ambalo lilini kujenga sana, mashallah. Yaani kama unaweza ungependelea iwe inaendelea at least kila baada ya muhula au kila mwaka, kwa sababu kiuhalisia inafanya mambo kama matatu kwa uchache. La kwanza ambalo linafurahisha zaidi ni motivation, kwa sababu kama unampa dira mwanafunzi, maana unampa kile ambacho kinakuwa ni focus kwake, yani kile ambacho atakuwa anakitarajia. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenifurahisha sana, la kwanza. La pili, limetoa mwangaza wa hizi combination, labda wengine wanafunzi wanasoma combination fulani, wengine wanaenda kwa mkumbo. Sasa anapata mantiki ya ile combination, kwa nini ipo? Ni jambo gani, kama ni social service, social service gani inaenda kufanya, yani kama ni kuhudumia jamii inahudumia vipi? Kwa ni jambo ambalo hata kesho na kesho kutwa akiulizwa anaweza akawa balozi wa wengine. Na cha tatu ni swala zima la jamii yetu inavyokwenda, kwa sababu pia ukisikiza vizuri programu yote ilikuwa inazungumzia jinsi career zinavyoenda, programu inavyoenda, yani jinsi maisha ya ajira yanavyokwenda, basi twende nayo vipi? Yani sio tu tunafuata mkumbo sasa hivi tusome hichi, je, ajira inaenda vipi? Kwa ni kitu ambacho kinawezekana manufaa siku zaidi ya leo, miaka mijayo. Kwa hiyo sema kweli nashukuru kwa hilo waandaaji. Kwanza tumshukuru Allah kwa sababu ametupa nafasi hii. Kwa waandaaji waliorganize kila kitu, Allah walipe, na tunategemea mialiko yetu itakapokuja mingine basi tupate majibu yaliokuwa ni mazuri zaidi inshallah. Mimi kama mtaaluma, kusema za ukweli, every day ukiamka asubuhi lazima ujue una goal gani ambazo kuna short na long term goals. Long term goals kama mtaaluma, kwanza ni kuipandisha pale ambapo tulikuwepo au nilipokuikuta au nilipokuwepo nayo sasa hivi, basi ifike mbali zaidi.